Kama wewe ni kiongozi wa level yoyote ile, aidha familia, shule, kanisa, msikiti ama sehemu yoyote ile, ukiona watu unaowatawala wameacha kuja kueleza shida zao kwako ama kueleza malalamiko yao kwako, hiyo ni ishara kwamba wewe tena sio kiongozi wao. Mfano, inawezekana wewe ni baba wa familia, una mke na watoto. Siku utakapoona mke na watoto wako wameacha kuja kueleza malalamiko yao na kuja kueleza shida zao kwako baba, jua tena wewe sio kiongozi wao, kwa sababu kuna sehemu watoto wanapeleka malalamiko yao, kuna sehemu mke anapeleka malalamiko yake. Ishara ya kuwatawala watu ni waje waeleze shida zao kwako mtawala. Ukiona watu unaowatawala hawaji kueleza shida zao kwako, hiyo ni ishara wewe tena sio kiongozi wao, wamesha kukataa. Yamkini ni kiongozi wao kimwili, lakini kiimani, kiitikadi na kifikra, wewe tena sio kiongozi wao.